Shukrani za kwanza ziende kwa wenzetu wa Ikombe ambako tulifanyia filamu yetu ambayo tumepanga kwamba uzinduzi wake ufanyike kwenye mwezi wa kwanza. Nafikiri kuanzia tarehe 1 tunaweza kufanya hiyo uzinduzi wa filamu hiyo.
Ili muwatafute wale vijana ambao mwinjilisti amewapotosha.
Wale wananchi wa Ikombe ni wakarimu sana, walitupokea vizuri sana na tukashirikiana nao vizuri, kila aina ya msaada ambao tulikuwa naomba tuliupata. Kwa nawashukuru sana wana Ikombe kwa kutupokea na mpaka tukakamilisha hiyo filamu. La pili, nitoe shukrani vile vile kwa mtendaji wetu wa kijiji pale Ikombe. Yeye ndiye alituwezesha kila kitu kuishi kwetu pale na amani yote ambayo tuliipata tulimtegemea yeye kama mlinzi wa amani wa kijiji kile. Kwa hilo nao tunashukuru sana kwa mtendaji wetu wa kijiji kile. Aendelee na moyo huo, Mungu ampe baraka zaidi ili kuwezesha katika maisha yake ya kila siku. Lakini vile vile nitoe shukrani nyingi sana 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 kwa wasanii ambao tulishiriki katika kutoa filamu hiyo. Wengi walikuwa ni wageni, lakini walijaza na wakaziba nafasi ambazo mapengo hayakuonekana kati ya utoaji wa filamu hiyo. Kwa nalo hilo nawashukuru sana ambao tulishiriki katika kuandaa hiyo filamu. Pia napenda kutoa shukrani kwa uongozi wa Ipinda Online TV, kuanzia kwa mkurugenzi na uongozi, jopo lote la uongozi, kwa kutuwezesha kuishi kule Ikombe katika siku zote ambazo tulikaa pale Ikombe. Nawashukuru sana. Lakini jambo kubwa ambalo nimeita leo, nimeona ni leo nizungumze ni kuhusu uongozi wetu. Kuna cheo ambacho tumepungukiwa ambacho ni cheo cha mwalimu. Alikuwepo mwalimu lakini muda wake umeisha. Kwa leo nimeamua kwamba tumeteua mtu mwingine kwa sababu tuna mazoea ya kufanya uteuzi kila baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo leo natangaza rasmi kwamba tunajaza pengo hilo kwa kumteua kijana wetu ambaye kwa jina labda ningemwomba mganga njoo hapo ajitambulishe mwenyewe jina lake ni nani. Huyu kijana huyu ndio anachukua nafasi ya ualimu katika kundi letu hili. Labda ungewatajia hata jina lako wakutambue.
Nashukuru. Kwa majina yote matatu naitwa Isaya Godwin Mwambinga, ni mzaliwa wa hapa hapa Kyela na vile vile ni msanii mwigizaji. Na kama ulivyoongea mzee wangu, nawashukuru kwa kuniona mimi niweze kuongoza darasa, na sikutegemea kwamba kwa nini nitakuwa mimi, kwa sababu mimi najiona ni mtu wa kawaida, lakini kwa kuwa mmeniona nyinyi, napenda kuwashukuru uongozi wote wa Ipinda Online TV kwa kuniona mimi kwamba niwe ni kijana wa kuongoza wasanii ambao wanakaa katika darasa la Ipinda Online TV. Tutafundishana, na kama kuna wengine watahitaji kujiunga na Ipinda Online TV, viongozi wangu walinidokezea kwamba kama kuna wasanii mnaweza mkaja, tupo tuna darasa tulipo. Uongozi utauona, utakutana nao, watakupa utaratibu, ila tu kwa kuwa napenda wasanii mje muonyeshe vipaji vyenu Ipinda Online TV. Wengi wameonekana na wengi wanaendelea kupata faida. Karibuni sana.
Asante sana. Huyu ndio mwalimu ambaye kuanzia leo hii anashika nafasi ambayo ilikuwa wazi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Na baada ya mwaka mmoja tukikuona kama kazi umeitenda vizuri, tutakuongeza tena mwaka mmoja.
Asante sana mzee.
Asante kijana.
Nashukuru.
Asante.
Naitwa Dr. Matumbako aka.
Sawa sawa. Utakutana na mwinjilisti